And you know how men have suffered. No, men have suffered because of these women.
And will also decide.
No, no.
We are going to kill you.
Yeah. And let me tell you, we are going to kill you.
We are
We are going to kill you.
We want
As many as, let me tell you, I cannot take you to pizza and you eat my money. Come on. You are going to die.
Nimesacrifice.
You women are going to die, let me tell you. Because of this, ati unataka pesa ya mwanaume 60,000 by shot.
We won't write this.
Come on.
Hello good people, karibuni sana. Guys, kuna hii story yenye ina trend, yenye inakimbia sana hapa kwa mtandao guys. Ukienda TikTok, ukienda Facebook, ukienda Instagram, yani inakimbia sana. It's about Brenda Chepkirui. This is a student in Baraton University. Msichana mwenye amekuwa pale akifanya nursing. So guys, inasemekana kuwa huyu msichana alipatikana kwake, nyumba yake ya kulala, nyumba za hostel, yani nyumba yenye alikuwa amekodisha akiwa shule, anarudi kulala kwake kwa nyumba. So kwa hiyo nyumba alipatikana pale kama ameuliwa, na huu dem inasemekana kuwa ameuliwa kifo mbaya cause alikuwa amedungwa kisu kwa shingo. Guys, I think pia mmeona hiyo picha yenye ina trend sana, siwezi iweka hapa but nitaiweka pale kule tunaekanga video chafu, nitaiweka huko. Huu msichana majirani wanasema kuwa huu msichana alikuwa sawa kabisa, but sasa after 4 days ndio msichana amepatikana kama ameuliwa kwake kwa nyumba. That is the trending news in now. Okay guys, kuna tena trending news about her, the same same girl. And this trending news inasema kuwa Brenda alikufa tarehe 11, but alikosekana kutoka date 8, na after 4 days, that is kutoka date 8 up to date 11, akapatikana kwake kwa nyumba kama amekufa, na inasemekana kuwa alikuwa amekufa kifo ya kawaida tu, yaani inasemekana kuwa alilala na hakuamka. Hizo ni trending news saa hizi. On the other side wanasema Brenda, kila mahali wanasema Brenda aliuliwa na akadungwa kisu, na kuna picha yenye inaonekana, but hiyo picha kila mahali yani inaonekana iko blocked na iko blocked tu hapa kwa shingo, inaonekana iko blocked kwa shingo tu. So guys, the news yenye ina trend saa hizi on the other side ni ati Brenda hakuuliwa, yani alikufa tu kifo ya kawaida. But guys, acheni tuangalie hii maneno hivi. I hope mmeona hiyo video yenye nimeweka hapo ya kwanza. Au majamaa unasikia venye wanasema. Wanasema hatuwezi nunua chipo na mtu tu anatoka tu hivyo, tutakuua. What is that guys? Kwani hao watu hawana mama zao? Hawa watu hawana sisters? Hawa watu hawafikirii kuna sheria Kenya? Because I'm sure and 100% kuna watu wa, kuna government, kuna watu wenye wako kwa serikali wanaona hii maneno and they can't do something. Sometimes it's good, yani serikali yetu inajikakamua, inaonyeshana, yani si lazima utoke kwa mtandao na useme tu kitu yoyote na ikae tu hivyo. Sometimes our government, it's good to react in some things. Although wanasemanga Kenya is a free country. Kenya, there is a freedom of speech. But I don't think mambo zingine ni poa kukuwa mtu anasema hivi tu kihorera horera. For sure. Like even kwa nyumba yako, wewe kama mzazi, na kama wewe si mzazi, you should know this.
Si kila kitu utasikia mtoto wako akisema unakubali ama una embrace. Yani kitu yenye ni mbaya, ukisikia kama we mzazi ukisikia hiyo kitu mtoto wako ametaja, si kitu nzuri. Ama maybe mtoto wako ameambia mtoto mwingine nitakuua. Huwezi embrace that thing. You have to talk and be against it kabisa. And like sisi wananchi hatuna that power. Guys, I think mmeona hii video yenye ilikuwa ina trend, wasichana wameungana wakikomesha hii kitu sijui inaitwa femicide. Ha? Mambo ya wasichana kuuliwa. Kwa hivyo kama sisi kama wananchi tumejaribu, mi nakuanga tu hapa nikisema kila siku najaribu tu niambie watu tafadhalini, Mambo zingine si haki kufanya. Kama mtu amekufanya, amekula chipo zako, unaona? Wewe unajua tu mtu aliteleza na akaingia njia zako, muache tu roho safi. Lakini hata kama maybe unaweza mwambia mi umekula zangu, but utapatana na mbaya. Unamwacha tu na hiyo. Si lazima uchukue sheria kwa mikono yako, si lazima uwe mtu. Si lazima ufanyie mtu kitu mbaya. Sometimes it's good, yani unaacha mtu na maneno. Kama atakuja kujifunza, atajifunza. So hawa majamaa wenye wanaongea hivyo, where is our government? Because our government iko na power ya kuchukua hawa watu and to show them si kila kitu unafaa unakuja unaongea kwa mtandao. Because let me tell you guys, hii video yenye umeona nimeweka hapo ya kwanza, hii video imetrend. Ni watu wangapi wameona hiyo video? Ni watoto wangapi wako underage wameona hiyo video? Huyu mtoto atagrow akijua it's his or her right. Mtu akichukua kitu yake ama akikula kitu yake anamwangamiza tu hivyo. Huo mtu atagrow akijua hivyo. So it's not good at all. Sometimes watu wanasemanga, oh, na blame our government. Sometimes our government is so powerful, it have to act. Inafaa iact. Tuseme kama kwa nyumba, we ukiwa mzazi, you do act. Na saizi our government is the head of this country. Ndio wanafaa wakuwe wana react kwa mambo zingine kama hizi. Vifo zingine kama hizi mnaona zinafanyika tu kiholela holela. Our government should act accordingly. Because unaona yani hizi vifo zimekuwa like hii January for sure, hii January ni watu wangapi tumesikia? Mi nimesikia more than 15 people. More than 15 people kuuliwa, kuuliwa tu. Watu wanauliwa kama kuku. Why? Kwani Kain wamekuwa wengi aje kwa hii nchi? Kain wamekuwa wengi aje kwa hii nchi? And for my fellow ladies, tafadhalini, tafadhalini, it's the high time mtu atosheke na vitu zenye ako nazo. If unajua hutaweza ile mambo mlijadiliana na mtu ama hutatimiza, it's the high time tukubali ati we have to kutosheka na vitu zenye tuko nazo. Si lazima uende ukikula vitu za watu ndio ukuwe wewe ni mtu. Hata zako zinaweza kuliwa. Kuwa hata wewe unagawa, si kila wakati kugawiwa. Hata wao watu wenye mnagawa vitu zao ni wanaume, ni binadamu kama sisi as ladies. Hata saa hizi acheni sasa sisi tugawe zetu ndio tusikie uchungu venye hao wanaume wanasikianga tukikula vitu zao. Na hatutimizi. Unapata student wa university ako na wanaume kama 10. Student wa university, yani kila weekend ako nje na mwanaume tofauti. Why not kufanyiwa unyama kama huyo? It's a high time pia sisi to run. Hii kitu imekuwa too much. It's too much now. Wasichana tunaacha wazazi wetu na machozi. Tunaacha wazazi wetu wanasema, ai, hata mzazi unaweza sikia I wish hata singemzaa. Because uchungu kama huo. Imagine msichana unasikia ati ameuliwa kwa Airbnb na mzazi wake anajua vizuri mtoto wangu ako shule. Mtoto wangu ako shule. Anasoma. Mzazi kule anajikakamua, hata haezi kula, haezi kunywa, akutafutie. So guys, I think it's the high time tujifunze na again our government, tafadhalini, vitu kama hizi zinafanyika, mko na uwezo ya kuzireduce. Na kuzireduce ni aje? Vitu kama hizi zikihappen, just kweni mna act. Hawa wajamaa wawili wanaongea hapo saizi wanafaa kuwa hata wamefungwa. Unaona, mimi I wish ningekuwa tu mimi ndio government ya Kenya. I wish hao watu saizi ningekuwa nimesema watafutwe, na mimi sitapatia mtu punishment kubwa. Kila mtu in jail 5 years, ndio akitoka pale atakuwa amejua, na kama atatoka na hiyo 5 years akuja afanye tena kitu ingine na anarudi ndani tena. Ndio ikuwe funzo kwa watu wengine. Because it's becoming too much, guys. It's becoming too much. Na mnasikia watu kama hawa wanakuja tu na wanaongea tu kiholela holela kwa mtandao. May Brenda rest in peace. Na may his family or her family find peace. So guys, kuwe na wakati mwema. Much love and see you in the next video. Bye bye.